Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Moses William, leo imekuwa ni siku mbaya kazini mwa Pamba Jiji, tuseme hivyo?
Yeah, wala hatuhitaji kutumia nguvu kubwa. Ni siku ngumu, siku nzito, siku ambayo kuna funzo tumelipata kwenye mchezo wa leo.
Magoli matano, pengine tukikumbuka haraka haraka Pamba Jiji mara ya mwisho kuruhusu idadi kubwa ya magoli, tutatumia muda kidogo. Imekuuma kiasi gani?
Uongo zambi imeniuma sana, lakini mwisho wa siku ni mpira wa miguu. Na wakati chuma zinaingia ya pili, ya tatu, ya nne, nikaanza kumwaza huyu jamaa, nikasema da, leo huyu bwana sasa anahojiwa.
Nani? Mashine ya kuongea?
Nikasema sasa hapo tabu nitaipata. Lakini siwezi, sio kwamba namuogopa kupitia kazi zetu.
Unamwogopa eh?
Sasa nimuogope mimi?
Au unaogopa zile shombo zile?
Siwezi kumuogopa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni mechi imeisha, tumefungwa, tutajipanga kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata, lakini ukweli leo tumecheza vibaya, wamecheza vizuri, so tutajipanga kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata.
Sawa, natamani kujua reaction yako. Goli lipi ambalo lilikuumiza sana, yani ukasema hapa tena ndo basi jamani. Hivi kweli ama naota?
Wakati mechi inaendelea, kuna utani waga unatokea kwenye mitandao ya kijamii kwamba mechi haiwezi ikaisha bila red card au penalty. Kwa hiyo mwanzo ilivyotokea penalty nikasema sasa red card itatokea saa ngapi na muda gani? Kwa hiyo tukio pia la red card likatokea. Lakini nikijibu swali lako mama la msingi ambalo umeniambia goli ambalo lilinikata, of course kuna goli limefungwa hapa la Kevin, sikumbuki ni nani.
Hebu subiri kwanza Moses. Kuna kitu umekizungumza sitaki kipite kama hewa. Kwa matukio mawili ndio yalikuwa yanasubiriwa kwamba ni red card au
Siwezi kurudia.
Moses, unajifanya mimi mtoto mdogo ama sielewi unachozungumza?
Siwezi kurudia. Sasa hivi tunajadili
Yaani kumbe kuna matukio mawili ambayo lazima moja lingetokea, sivyo? Yaani matukio mlikuwa mshajiandaa nayo.
Kupitia kwamba hayo matokeo mawili kawaida na penalty kawaida.
Kama ni red card lazima moja litokee ama vyote kwa pamoja.
Kawaida, wala sio issue, kawaida kabisa.
Kwa mlijiandaa.
Kwa hiyo simuona kwani hujaona hapa? Na vyote vimetokea. Anyway, in serious way narudia tena, tunawapongeza Simba, wamecheza vizuri. Wamestahili kushinda kwenye mchezo leo kwa namna ambavyo tumecheza sisi. Kilichotokea leo ni funzo ambalo tumepewa kwa ajili ya kujiandaa kwenye michezo ambayo inafuata.
Wanasema mmepewa kipimo cha elimu Mpanzu huyu ambaye pengine kasi angeenda kuitumia kwenye fainali, lakini kapewa Pamba Jiji. Mtandaoni na umenipa hapa update za mtandao na mimi nimepitia uzuri.
Amefanya nini hapa?
Mpanzu huyu mkemia.
Kafanya nini hapa bana?
Bwana Mpanzu
Wapo wachezaji waliocheza vizuri kuliko huyo unayemtaja sijui nani. Au wapo waliocheza vizuri, sio huyo bana, sio huyo.
sio huyo. Kwa Mpanzu hujamuona.
Kuna huyo midfielder namba ngapi? Kwa namba 6 sijui yule.
Ngoma.
Amecheza vizuri. Wako wachezaji waliocheza vizuri. Kelele hizo za mashabiki labda ndio zimekuchanganya.
Kwa hiyo Mpanzu hujaona kabisa alichokifanya leo.
Bana, nimekuambia wako wachezaji waliocheza vizuri. Huyo jezi namba 6 jina simjui, sijui nani.
Bwana Fabrice Ngoma bwana.
Kacheza vizuri. Ndio anaitwa hilo. Huyo kacheza vizuri, alikuwa na mechi nzuri. Na huyo ndo alikuwa ni connector kati ya midfield, defense na striker. So kacheza. Mimi ukiniuliza leo mchezaji ambaye katuua ni huyo. Alikuwa kwenye kiwango bora sana. Ya, kwa hiyo wakati anatoka nikasema alhamdulillah, lakini mwisho wa siku maisha lazima yaendelee.
Alipotoka Jean Charles Ahoua.
Hapana. Hapana.
Awa huyu.
Mimi nimekuambia mchezaji ambaye kiufundi katuathiri, nimekuambia. Sasa wengine ambao wananitajia hao wachezaji wa wapiga picha, hapana.
Hizo ndo nondo za Simba bwana, na leo zimetamba kweli kweli. Mtu katoka na hat-trick hapa.
Basi tuheshimu mpira wa miguu, na leo nimepoteza. Nikianza kuongea sana tutaanza kusema sasa nimeanza kuwa comedian kama ndugu yangu. Kwa hiyo huko hebu tutoke tujikite kwenye mambo mengine.
Sawa, natamani kusikia neno lako moja kwa ufupi. Pengine ni Simba bora imepata matokeo ambayo yalistahili, ama Pamba leo haikuwa bora ndio maana Simba amepata ushindi mkubwa.
Swali zuri sana kuanzia tumeanza interview. Simply kwanza kuna quality kwa maana ya ubora ulikuwepo kwa kwao, lakini pia na sisi tulikuwa na siku mbaya kazini. Hiyo. Kwa hiyo yote mawili leo yametokea. Ubora wao ulikuwepo, lakini pia sisi tulikuwa tuna siku mbaya kazini.
Sawa, nikuache bwana ukapumue na upumzike. Najua utaenda kurudia mechi ama vipi? Utaenda kuirudia?
Mechi ishaisha,
Uangalie pengine ukamwambie bwana Minziro
nimwambieje?
kwamba hapa bwana kulikuwa na shida, huyu tumchukue huyu.
Hamna shida, wameshinda.
Huyu Mpanzu anatufaa huyu.
Hapa wapi acheze?
Pamba Jiji.
Yaani aje Zabona, Amadi Maji Mengi na Kibinge, Deus Kaseke.
Apati namba?
Sasa anacheza wapi?
Mpanzu apati namba Pamba Jiji.
Wapi anacheza?
Wapi anacheza?
Elie Mpanzu.
Wapi anacheza?
Mkemia.
Wapi? Yupo hadi mfizikia, anacheza wapi?